Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Naomba mwanzo na mwisho uonekane Baba kwa neno hili, ili kwamba liwe la baraka kwa wengi wanapoenda kulisikiliza, ili waliofungwa wasiamini kwamba wewe ndio Kristo. Neno hili liwafungue katika jina la Yesu, na kila roho inaweza inuka kinyume na mapenzi yako Baba, kupinga kwa ajili ya neno hili ipate kushindwa katika jina la Yesu. Shetani ashindwe. Mungu Baba mwenye neema na rehema, naomba unijaze, uniinue, unitangulie katika jina la Yesu. Mwanzo na mwisho unitumie, maana mimi ni chombo, katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha kutoka kitabu cha Samueli wa pili 24 kuanzia 10 kuendelea, nitasoma. Maandiko inasema, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa Bwana nakusihi uniondolee mbali uofu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamujia nabii Gadi mwonaji wake Daudi na kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya, uchague moja nikutendee hilo. Basi Gadi akamwambia Daudi, akamweleza, akamwambia mbele, akamwambia basi miaka sorry. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa kuja katika nchi yako, au miezi 3 ukikimbia mbele za adui zako huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Amua sasa ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi mpaka hadi jioni, wakati ulioamuliwa, nao wakafa watu 70,000 toka Dani mpaka Beerseba. Lakini huyo malaika aliponyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akaghairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha sasa, uelekeze mkono wako. Naye yule malaika wa Bwana aliyekuwako karibu na kiwanja cha kuburia cha Arauna Myebusi. Daudi alipomwona malaika aliyewapiga watu, akanena na Bwana akasema, tazama, ni mimi niliyekosa, ni mimi niliyepotoka, lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea kama alivyoagizwa na Gadi, kama Bwana alivyoamuru. Huyo Arauna akatazama, alimuona mfalme na watumishi wake wakicha. Arauna akatoka akasujudu mbele ya mfalme kifundifundi hadi nchi. Arauna akasema, Bwana wangu mfalme, umemuachia mtumishi wako na kusudi gani? Naye Daudi akasema, nimekuja kununua kwako kiwanja hiki cha kuburia ili nimjengee Bwana madhabahu, ili tauni ipotee, ili tauni ipate kuzuiliwa kwa watu.
Arauna akamwambia Daudi, "Bwana wangu mfalme na aitwe akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, natoa ng'ombe kwa kuwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni, vitu hivi vyote. E mfalme, mimi Arauna nakupa wewe, sorry, vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe na kukubali." Lakini mfalme akamwambia Arauna, "La sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa isiyogharamika chochote." Hivyo Daudi akanunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa sekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana akaridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko haya yanazungumzia Daudi. Huyu ni mfalme na ni mtumishi. Gadi ni yule aliyefanya kazi chini yake, lakini alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Daudi, maandiko imesema akaenda akahesabu watu kinyume na mapenzi ya Mungu. Wakati alimaliza kuwahesabu, Mungu hakufurahi. Mungu akakasirika na yeye, maana haikuwa kauli ya Mungu. Hata kama alikuwa mtumishi, Mungu hakuwa amemwambia hesabu watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu alipokasirika, akatumia yule anayeitwa Gadi nabii, akamwambia, "Nenda umwambie amekosa." Sasa na mambo matatu ambayo nimeweka mbele yake. La kwanza, akimbizwe na adui. La pili, njaa katika nchi ya Israeli. Na neno la tatu, tauni katika nchi ya Israeli. Afikirie, akapewa muda, fikiria, uamue, ulete jibu, maana moja ndiye inatakikana. Kwa hivyo msamaha hukutajwa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye akaenda akasema, rehema za Mungu ni nyingi kwa watu wake wanaomwamini. Kwa hivyo itakuwa bora tuanguke katika mkono wa Bwana, na zaidi ya yote tuseme kwamba wacha tuchague tauni. Akafikiria ni kitu rahisi. Mungu akiachana na wewe, usifikirie ni kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema yale mapepo yote Bwana aliondoa kwako, kila mmoja itabebana na mwenzake wakiwa saba, kumaanisha hali yako itakuwa mbaya kushinda ile ya mwanzo. Tafakari hayo. Kwa hivyo katika maandiko haya, yeye mwenyewe akachagua tauni, naye tauni iliangusha watu maelfu kwa siku ngapi? Tatu. Na hiyo ni asubuhi na jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule malaika aliyetumwa anguse watu aliponyosha mkono, maandiko imesema ya kwamba, na pia akaenda akamwambia, "Muinulie Mungu." Tuko pamoja? Naenda pole pole upate kuelewa. Muinulie Mungu nini? Madhabahu, ili yale magonjwa inayoangusha watu ya kifo isimame. Tupige Yesu makofi. Number 1, Daudi alikuwa mfalme, lakini wakati alinenewa na nabii wake alitii. Muulize, ulipotabiriwa ulitii? Bwana Yesu asifiwe. Si wewe nilikwambia uombe mara tatu, ukaomba mara nne. Kwa hivyo unaonaje, ulitii? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imesema yeye alitii. Mdogo wake alinyenyekea. Kwa sababu gani? Hakuona Gadi kama mtumishi aliye chini yake. Aliona roho ya unabii. Maana yake aliona utumishi. Aliona huyu ni nabii ananena. Kwa hivyo alitii lile neno, akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuanza kujigamba aseme mimi ni mfalme. Lakini maandiko imesema alichagua na akanyenyekea.
Ndio maana alienda kununua kile kiwanja cha Arauna amjengee Mungu madhabahu kwa niaba ya Waisraeli. Maandiko imesema hapo chini, akasema hao watu wanakufa hawana makosa. Hivyo inamaanisha kiongozi, mahali popote unasimamia, ukifanya dhambi ama uinue mambo mengine tofauti kinyume na Mungu, wale watu unasimamia watateseka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akasema, kuna mstari hapa chini umesema ya kwamba akasema uovu ule urudi kwake na kwa nyumba ya baba yake. Usike vizuri hayo maandiko. Akasema ni afadhali ule uovu umrudie, utoke sasa katika Israeli, lakini urudi kwake na kwa nyumba ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ameita ile roho irudi kwa nyumba yake na nyumba ya baba yake. Kwa hivyo leo wengine hapa, wewe unaishi na mateso na tambi aliyefanya baba, wewe unaishi na mateso na shida nyingi kwa tambi babu ama nyanya ama mama alifanya, unahangaika leo. Bwana asifiwe. Kumaanisha kama utatubu kwa niaba yao, kufaulu kufunguliwa ni ngumu, hata kama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana aliambiwa utofautishe yale madhabahu ya yule mtumishi aliyeitwa na Mungu ndiye asinde kwa Midiani, aliyeitwa Gideoni. Maana yeye aliambiwa anguse madhabahu ya Baali iliyojengwa na baba yake. Lakini hapa tofauti, huyu alihesabu watu akakosa. Hii ni dhambi, njia yake ni kutubu na kutoa sadaka na ya kuteketeza ili upate kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine aliingia kwa dhambi na yeye akapewa mganga mbuzi tatu na jogoo mbili ili afundishwe kazi ya kuchanja watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo vitu ilipomtesa sana, maana ilikuwa kwa ile boma, yeye ndiye alitaka kuikaribisha. Baba yake hakuikaribisha, mama hakuikaribisha, babu hakuikaribisha, yeye ndiye alijaribu, ikamkataa. Alipoenda kwa kanisa alitoa shilingi 700. Vile tuliongea na yeye akaniambia, kasema kuanzia leo ametubu hiyo dhambi na ameomba Mungu amsamehe. Nataka nikuulize swali, wewe uliokoka, mbuzi tatu, jogoo mbili na shilingi 700, hii hesabu wale mlisoma hesabu na mkapita, inaingiana? Ni kama sasa ile 700 iliamusa ile mapepo te ndiye mchape vizuri. Aliye na kitu ataongezewa, yule ana takila kidogo aliye nayo atanyang'anywa, waongezewe wale wako na hiyo bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikamwambia hiyo ilitoa ilikuwa ni sadaka, ndio maana hata sasa hiyo vitu inakusambulia. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inamchapa usiku, inamwambia turudishe kwetu. Sasa usiku anakesa wakati wengine wamelala, kwa sababu ni dhambi aliyetaka mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nikamwambia sikuambii gharama, nenda kitabu cha Mambo ya Walawi yote umalize vile waliambiwa wafanye wakati wameanguka katika dhambi, ili urudi kwenye madhabahu nikumwagie mafuta na Mungu akubariki na akuinue na akutangulie na akusamee, akuondolee hayo mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usipotafakari vizuri, utakuta dhambi aliyefanya baba, dhambi aliyefanya mama, dhambi aliyefanya babu ndiye nafanya unahangaika. Na lazima utafakari uone kama alinyang'anya jirani yake samba na akachenga mnaishi hapo, ndio maana muweze mkafanikiwa. Maana yeye alimaliza safari na akaondoka, lakini unakumbuka vizuri na unajua hata wewe umebeba hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie hii vita yote inatoka wapi na ni jinsi gani itaombewa isimame. Kwa hivyo yeye Daudi alitii sauti ya Bwana akasema, kweli nimetenda dhambi na nitaanguka kwa mkono wa Mungu, maana yeye ni mwenye rehema na mwenye huruma na mwenye msamaha, atanisamea.
Lakini siku hizi tukiangalia katika roho, wengi ni wakatili, ni wakaidi. Ukimuonya anaenda anaanza fitina, anasema sasa siku hizi sini amegeuka, ni kama roho. We are suspecting ni kama roho alienda sasa, hatuoni mambo vile iko. Anatarau, anakataa kutii. Akienda mbele akikauka, ama akipata nabii amuonye, ndiye anarudi anakumbuka, kweli na neno hili nilitabiriwa, lakini mimi ndio nilikataa kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna kijana aliungana na vijana wengine, wanafunzi msikie hiyo. Akiwa form 3 akaanza mchengo, akakataa shule. Akakomboa nyumba yake akaanza maisha. Mama yake alipomleta kwangu kwa maombi, nilimwambia kijana, unasumbua mama, unampea stress. Rudi ukasome, umalize shule, ubarikiwe kwenda mbele. Mama ameseeka, ako karibu kumaliza safari yake. Hakuelewa nilikuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akakataa masomo baada ya mateso, maana mchengo sio ya kila siku. Ilienda mchengo ikakatika, nyumba yake ya pipeline ikafungwa. Ni ukweli ilikuwa ni pipeline. Msione nikiongea hivyo mfikirie mimi naonea watu wa pipeline. Siku ile mtawakiwa moto mtashangaa. Yeye aliwakiwa nyumba ikafu. Sasa hakurudi na mama, alirudi peke yake akaniambia, tafadhali naomba uongee na mama, natamani sasa nirudi shule. Baada ya miaka 2 sasa anatamaa. Kanifanyia mkono hivi akaniambia sasa ona. Maana aliingia mjengo mapema kabla hajakomaa. Sasa ile mawe ya 9 imeharibu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa ulichelewa, pengine tutaongea na mama tusikie kama kuna nafasi. Lakini aling'ang'ana kwa machuto kwa sababu hakutii mwanzo. Ikiwa Daudi alikuwa mfalme, yeye alitii, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona imeandikwa, si nabii alitumwa, alinenewa wakiwa hapa na nani? Sasa mimi nimenena ama pipeline mpaka tumesoeana ama huko. Yaani ile kukaa karibu mpaka tumesoeana, mmekataa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu umeonywa umekataa kutii, kuna maombi nitaomba na itafika. Kwa sababu ulikataa kutii. Hiyo maombi ikiombwa itafika. Hapa maandiko imesema yeye alitii, akaanguka na akaona malaika kwa sababu ametii. Yule malaika akamwambia, sasa mahali nimekuonyesha pale ndio mahali pa baraka, na pale ndio utajenga madhabahu ya Mungu muinulie, na hiyo tauni isimame katika Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui wewe unaona ni kawaida tu yale mambo uliahidi na ukasema nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii, hata wewe sina nitakununulia suti. Bwana asifiwe. Uliza mwenzako, ulinunua? Esther, vile unanipeleka chopu hivi, yani nitakupaia zawadi. Hata unaona huku nunua, umechange tune. Ulikuwa zamani unaimba soprano, sasa ni alta. Alafu utaomba maombi haitafika. Hiyo ni ukweli, haitafika. Lakini mgeni ataingia ile mlango, na mimi nihubiri hivi niseme mgeni Mungu akubariki. Na yeye aenda abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapeleke pole pole muelewe neno hili. Msiende mbele miaka mingi mkose baraka. Kwa mfano, tuko hapa na viongozi wa kwaya. Viongozi hawa, si nikiongea mnafaa kusimama. Viongozi hawa wa kwaya wako wengi, wengine hawako hapa. Inafaa wao hawa wakiongeleza wale watii. Kwa maana hapa hii ni kanisa ya kiroho. Mimi nimewaambia muende muwaambie hivi na hivi. Sasa wale wakikosa kutii watapata laana. Mbarikiwe. Mumeelewa? Kama vile niliwaambia, hata mimi nafanya kazi. Lakini mimi pia natafuta nafasi ya kufanyia Mungu kazi yake vile aliniita. Bwana Yesu asifiwe.
Kunipata hivi bure sio rahisi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo na hawa nikawaambia mtii hiyo sauti, mtafute siku, sababu Mungu anawangojea hizi nyimbo zitolewe. Lazima muwe watu wa kutii, ndiposa kule mbele Mungu awainue. Kwa hivyo hawa wakikosa kutii viongozi wao, hawachatii sauti ya nani? Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo katika huo utaratibu ukikosa, hapo ndio mtu anapata, anafikiria anaenda mbele, lakini hakuna mahali anaenda. Kwa hivyo kulingana na maandiko haya, kuna magonjwa mengine leo imekaa kwa watu hawajapona, maana hawajatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile hatukuwa tumeamrishwa na Roho kwamba mmoja aombe huku mwingine afanye hivi, mnanielewa? Tulipokuwa na mama pale, nikamwambia huyu mama ana shida, enda ukande tumbo yake na mafuta. Mama askofu, nikamwambia. Akaenda akamkanda huyo mama, alikuwa na shida nyingi. Huyo mama alipopona alirudi, akatukuta tena wawili, akasema nashukuru Mungu nimepona na niko na afya njema. Na sasa siku hii hatukuwa na gari, mtatembea kwa miguu siku kidogo. Unielewe vizuri, usizoee mtumishi. Mtatembea kwa miguu siku kidogo. Gari yenu sio tukutuku. Hakusema tukutuku, alisema gari yenu ya watumishi iko kwa njia. Hata sasa tunangoja, sababu yeye ndiye alisema ahadi ni deni. Ujumbe hii imufikie. Yeye ndiye alisema. Muulize, iko kitu uliahidi na hujaleta? Inangojewa. Kama unajua utatoa, ukuje tena useme ile kitu niliahidi mbele yangu nisikie. Ile kitu uliahidi nilikuwa more excited, nikakuta nimesema, but for now siwezi, naomba msamaha. Utasamehewa, lakini usikawie. Kuna wengine hapa wanasema kazini hawapendwi. Huwezi pendwa. Hiyo nakwambia, huwezi pendwa sababu uliongea ka uongo na hata hujatubu. Nikibarikiwa nitatoa fungo, takuja kusaidia kina Gwirita, hiyo carpet kuosa iko na kazi mingi, na hii kanisa inaoswa 6. Na hiyo sio amri ya Roho. Hiyo si amri ya Roho kuosa jioni. Sababu watu wamejipea shughuli, wako busy. Kona hii wako busy, hata sisi tuko busy. Lakini wewe sio mtumishi, uko busy wapi? Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa mengine haijatoka kwa watu kwa sababu ya mambo waliahidi mbele ya mitume, manabii na makuhani, na hawakutimiza. Walifikiria ni kawaida, ni kusema ili wapite. Afadhali ungesema kwa mama mboga, lakini kwa mtumishi unadaiwa. Si ukumbushe mwenzako, mwambie unadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi aliponyenyekea alionyeshwa anafanya nini. Aliponyenyekea. Ukitaka kujua Mungu anakupenda, utaniuliza jambo na mimi nitakuwa na jambo la kukujibu. Hata kama nitakuambia nenda ungoje niombe niulize Mungu, maana hii sio kazi yangu, ukweli nitapata jawabu. Lakini ukiona jawabu imekosa, utafakari hayo, ujiangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akasema nipe nafasi niende niombe, nijue ndoto ya mfalme ilikuwa inamaanisha nini, nilete majibu. Na baadaye nileta majibu, sababu Mungu ni mwenye rehema na huruma, na Mungu alimjibu. Haleluya. Kwa hivyo muda wa Mungu kwa wale wanaomngojea unatimia siku zote.
Lakini kwa wale wamejificha katika dini, kubarikiwa, kuinuliwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye kwa sababu alitii, aliona malaika. Yeye kwa sababu alinyenyekea akajua huyu sio Gadi anaongea, ni mtumishi na ni Roho wa Mungu ndiye ametabiri. Sasa wengine wametabiriwa, wametabiriwa, wametabiriwa mpaka wakazoea. Sasa hata akitabiriwa anasema na leo sini ya Roho anasemaje? Yaani imekuwa kama kawaida. Lakini ukisoma maandiko ya wafalme inasema hapo zamani hata wafalme wenyewe wale walienda kwa manabii kama Elisa, hata hawakuenda mikono mitupu. Walienda na zawadi wakiuliza, tuambie kama tunaweza chukua ufalme ama tutaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Tuulizie kwa Mungu kama tutapita. Nimewambia asubuhi kuna mtoto mwingine, yeye alikuwa form 4. Anangojea wafanye mtihani lakini kichwa imemuuma amekufa. Sasa wazazi wanalia saa hii. Lakini wewe ukiambiwa toa sadaka kidogo ya dhabihu tuombee huyu mtoto maana anaenda kwa tamu mzima. Nasema siku hizi maisha ni ngumu, hata unaanza kutaja serikali. Serikali na hiyo inaingilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ikiharibika sasa utaanza kupiga simu useme mkumbuke mtoto wangu, na wakati alikuwa anakumbukwa alisi hukufuatilia. Ndiye amwaiwe mafuta Mungu amtangulie. Sio kawaida. Wewe ukiona leo umebarikiwa sio kawaida. Kuna wengine hawana kazi na si kupenda kwao. Wengine wamefungwa, wengine walinenewa maneno mabaya, hawajafanikiwa. Na wengine wako na laana ya watumishi. Wengine hata walitusi watumishi wakalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walipigana na kanisa. Hiyo tambi hawajatubu. Lakini huyu alionywa once, sio hata mara mbili. Aliambiwa umefanya makosa kuhesabu Waisraeli kinyume na sauti ya Mungu. Kasema ni kweli nimekosa, naomba msamaha. Ni kweli nimekosa na ninaomba msamaha. Hiyo tu. Hata nyumbani mzee sasa ukisema mama watoto nimekosa ninaomba msamaha, kwani utapelekwa jela? Hebu nione wale wasee wanaweza sema unajaribu, najua msemangi lakini na watuma tu. Hii ni kama umu wake. Nione wale wasee unajua tu umekosa. Unasema tu kwa sababu mimi ni mzee na nimeokoka mama watoto leo. Si unaona mzee? Oh, mzee wewe umeinua. Hata afadhali mpigie mzee mako. Kunyenyekea ndiyo itafanya uinuliwe. Na mjue iko three way. Sio two way, iko three way. Hapa imesemekana aliambiwa achague njaa, tauni ama kukimbizwa na nani? Na adui. Na hapa sasa iko three way this way. Wazee na wamama na wale wanafunzi. Iko three way. Hata mwanafunzi mwenye anajua amekosa. Jana niletewa mwingine nikimuuliza, nikikuangalia hivi wewe umejaa bangi tupu. Mamaka anauliza, amechapa huyu? Mwambia si umemleta kwa nabii. Akasema nayo ni ukweli. Mama yake aliishiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wewe mwanafunzi, mahali unaona umekosea, omba wazazi msamaha. Nyenyekea ndio barikiwe. Mzazi akutamkie baraka unaporudi shule. Mzazi asije akasema afadhali zimefunguliwa, nilikuwa nimepitia shida kubwa hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi afurahie na aseme nimekuombea baraka, Mungu akutangulie. Ndio na mimi nikikuongezea mafuta hapa utang'aa, wachawi wote wataanguka wale wanapigana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yule ambao unajua umekosa, wacha kwenda kwa shortcut na mambo mingi. Ambia baba watoto, baba sasa, baba watoto. Kwa mama ni aje? Mko poa? Bwana Yesu asifiwe.
Nenda straight kwa point, sema hapa nimekosa. Full stop. Story inaisha rahisi. Hivyo ndivyo yeye Daudi alisema nimekosa. Sio story. Sio kusema hii na hii. Sio kusema ni ndoto. Sio kusema ni fulani. Yeye alisema nimekosa na nimeanguka mkono wa Mungu mwenye rehema na mwenye huruma, anisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wamedanganya hata hapa. Wamedanganya tu. Na wamekauka. Nasema iko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na anangojea abarikiwe. Na hapa kwa hii madhabahu mambo ni ngapi? Na mnaijua tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upime. Sasa naenda kwa nani? Kwa mama askofu. Kama sina kitu ya kwenda kumwambia, fika nyumbani Sara. Sasa naenda kwa senior bishop. Utafakari hiyo jina peke yake. Maana hapo iko na S senior. Kama una kitu, fika nyumbani. Na usinipigie simu anza kusema shino ninataka tupige na wewe story. Mimi sio sitaki story. Hapana. Mimi napeana ujumbe na advice vile unaweza hizi ukipenda. Mungu akubariki na akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile tauni isuiliwe na isimame. Maandiko imesema akatoa sadaka ya hatia baada ya kujenga yale madhabahu. Madhabahu iko na gharama. Yaani ni kitu unafanya mpaka unasikia ndani yako imekufinya. Ndio maana niliwaambia wakati niliitwa niombe maombi kule Western, kwa boma ilikuwa na shida. Niliwaambia hii mambo mlijiletea wenyewe, mimi hata siombi mambo mengi, mtubu wenyewe. Kwa sababu hii kanisa mmebomoa ni baba yenu alipeana, sio nyinyi. Amekufa, mmebomoa. Basi mjenge tena. Madhabahu iko na gharama. Ndio wasimu itoke na huyo ambaye atembei atembee. Kama hiyo mimi nimewaambia. Na nikawaambia Mungu awakumbuke, awape mwelekeo mnapotubu na kutoa sadaka nono ya kuambia Mungu tulikosa kufunja kanisa. Tunaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Tusione kama mambo mengine ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kunyenyekea ni muhimu, kutii ni muhimu. Yeye alipotii, tauni iliondolewa katika Israeli. Kwa hivyo watoto wako usikubali wapitie shida na wewe ndio mwenye makosa. Usikubali kufuata yale mambo baba yako alifuata, na unajua yale yote aliyefanya. Hayuko yeye ametoka ama pengine hako. Wewe wacha kufuata hayo, jitoe ndani, mwambie Mungu, nataka kutoka ndani nikamilike mbele zako, ili kila mahali unaenda ubarikiwe na Mungu akukumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Ungechukua hatua hiyo leo, mwambie Bwana, hata mimi sasa nataka kutubu. Ufunguke macho uone tambi gani imelemea boma na ni nani aliyeileta. Useme hivi, natubu kwa niaba ya baba, maana yeye ndiye alileta. Natubu kwangu mwenyewe, maana mimi ndiyo nilileta. Natubu kwa sababu ya babu, maana niko na historia, yeye ndiye alileta. Mungu wa mbinguni unisamehe. Gadi mwenyewe alipomtabiri Daudi akasema mimi ni mwenye dhambi. Lakini leo watu wako na stori mingi, stori mingi. Wameharibu makanisa, wako na stori mingi. Kiambiwa tubu anasema kule kwetu chachi tukuwa tunaambiwa hivyo. Kuna maneno mengi. Wana hawa 2 hours tumeenda home. Mimi sina pinguni yangu nitakupeleka. Hata mimi kule ninangojewa. Kwa hivyo pia mimi nitakupa ujumbe vile ilivyo. Unipende, unichukie, yote ni sawa, lakini sote tutaulizwa. Lete hesabu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ataambiwa alifanya kazi gani duniani. Daudi alipomaliza kazi ya Bwana alipumzika, alikufa. Alipomaliza. Sijui ukimaliza yako ya fitina utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Yeye maandiko imesema akazuia ile dauni ilisuiliwa.
Ilikuwa inaua watu, ikasimama kwa sababu ya Daudi kusimama na Waisraeli, maana ile makosa yeye ndiye alileta. Wewe unajua mwenyewe ndio umeleta makosa, unapita kando kando, kona hii, unaenda kona hii ingine, unaenda huko kando kando. Hata ukitoa 200 hapo unataka kuuliza niko rasile 200 iko pande gani? Kwani hapa ni kwa Muhindi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipotoka nje ya mateso wakaambiwa tutaenda kuabudu katika mlima na kumtolea Mungu atupe neema ya safari ili tuweze kushinda vita. Hakuna kitu kizuri Mungu anapendezwa nayo wakati umejua kwenda mbele zake na kumwambia Bwana, mimi nimesaliwa kwa uganga, mimi nimesaliwa kwa wanyang'anyi, mimi nimesaliwa kwa wenye fitina, mimi nimesaliwa kwa uchawi, lakini Mungu naomba msamaha. Haleluya. Mimi natubu na kuomba msamaha ili mimi nifunguliwe, usinikokote na wale wakosaji. Mungu nikumbuke. Usijae malalamiko na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale wako kwa dunia wakiomba mambo ya dunia, dunia inawasikia. Wachawi na waganga ni Illuminati wanawasikia, maana wako kwa dunia. Maandiko inasema na walio kwa Mungu nao wakiita Mungu anaitika. Nataka tumuite Mungu aitike katika jina la Yesu. Mahali tumefinyiriwa katikati atembee na aonekane. Tumwaipize setani katika jina la Yesu. Ukienda mbele wacha kuenda kona kona, nenda straight. Mwambie Mungu naenda straight kwa point, maana jina nililoitwa ni jina la anti yangu na nimelifuata. Aliolewa mara 10, alipokufa hata ajulikani alizikwa wapi, na mimi nateseka. Mungu unisamehe, unifungulie njia. Haleluya. Kwa hivyo yeye hakuenda kando, alinyenyekea. Mali yote mfalme alikuwa nayo, alikuwa na jina nzuri na wafanyikazi wengi. Hata nabii alikuwa kwa nyumba yake, si ati alikuwa anaenda kutafuta, alikuwa na yeye, alikuwa na vitu vyote, lakini ile sauti ilipotoka alitii. Sasa nikiangalia hivi, wengine wanatii sauti ya fitina, sauti ya waganga. Nikimtabiri hapa nimwambie neno hili fanya hivi, Mungu akuinue, anataka atafute nabii mwingine afananishe na la kwangu. Tuliitwa tofauti, maana hata setani anaitana. Utakuta na yule setani ameitana akukarange, akwambie hilo uliambiwa tunageuza hivi, uise kabisa. Badala ungenyenyekea na ufuate useme, Bwana, vile ulisema, vile uliambia mtumishi, naomba hata mimi rehema zako kama Daudi unikumbuke nitakapotoka hapa. Ukaidi ni mbaya. Ukaidi kitu mbaya sana, imefanya wengi wameshindwa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kunyenyekea ni jambo la maana. Iwe una cheo, iwe una, nyenyekeeni mbele za Bwana Yesu. Mwambie Bwana kama Daudi mfalme alinyenyekea, alipoona amekosa, aligeuka haraka akasema nimekosa. Maana aliogopa ile sauti, akajua Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada alikuja kwa maombi pale, wakati mwingine nimuombee, nikamwangalia ana shida sana. Kamwambia hii mwili umebeba sio yako, kwa sababu wewe umebeba, nasikia sauti ikiniambia unabeba laana ya kanisa. Wewe kuna kipindi umekuwa asa wa kutoa sadaka kanisani, lakini kipindi kingine ulificha ficha zile sadaka na pasa zilizotolewa, hukuwa mwaminifu. Kasema kumbe Mungu amekuonyesha hata hiyo. Nikamwambia hiyo ilikuwa ya kanisa, haikuwa yako. Kama kwani angekula angeulizwa, lakini wewe lazima utaulizwa. Ulikula hiyo na hata ilikuwa haijaombewa. Ulikula kama nani? Uende ulipe gharama kwa hiyo kanisa, urudi huko. Uombe msamaha. Sasa uende, mchungaji wako hakuona, yeye sio nabii. Wewe sasa nimekutuma uende kwa macho yako mwambie nimetumwa na neno la Roho. Samani hapo nilikula na nikaiba.
Sadaka pasa ya waumini waliyetoa kanisani, ndio maana nateseka hivi, naomba leo msamaha. Hebu ulize mwenzako, kama ingelikuwa ni wewe ungetii uende ama ungeona haya? Iko mmoja hapa wa aina hiyo alifanya hivyo kwa kanisa ingine, sio hapa. Mnaangaliana aje? Hakuna? Bwana Yesu asifiwe. Ule Mungu aliyemsaidia Daudi kusimamisha ile tauni hajabadilika. Magonjwa mengine yanakusumbua, vita vingine vinakusumbua, vinahitaji tusimamishe katika jina la Yesu, na tumwambie Mungu sasa, enough is enough. Mahali imefika, wale waliyefanya walifanya, lakini mimi natubu kwa niaba yao. Mungu nisamee, maana nimejua kitu sikukuwa najua. Kwa hivyo ninatubu na ninakuomba unipe mwelekeo mpya, nami nibarikiwe, ili haya magonjwa yasimame, kansa isimame, asima isimame, presa isimame, magonjwa ya sukari isimame, na umasikini usimame, na roho ya kung'ang'ana isimame. Usifikirie utakosa kuwaheshimu hawa viongozi wale mahali nilianzia, alafu useme wamekufundisha umejua kuimba, unaweza enda uimbe kwa reli ama pipeline ama Donholm kando ya barabara. Sauti ya hapa ni ya neema, ile ingine utaenda kuimba itakwama, maana ile ya hapa ilikuwa ni ya neema, na neema ni ya Nabii Powerful Christian Church. Tupige Yesu makofi. Akaomba Daudi akasema, ili makosa imrudie ama irudi kwa nyumba ya baba yake, kwa maana alihurumia wale wanaoteseka kwa kosa ambao hawakufanya. Kuna wengine wamekuwa vikwazo, akiharibu familia ya mwingine anafurahia, na yeye anasema anaendelea mbele, hakuna mahali anaenda. Lazima anyenyekee na amwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema. Kuna mapepo ingine huwezi ikatoka kwa watu, kwa maana wamekataa kutubu. Unajua kuna kipindi unaweza simama useme Mungu nisamehe, na hiyo pepo ikuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kukatalia dhambi ni mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona siku nyingine nikipita mahali, mwingine akinifanyia mchezo akiniambia, wewe unasemanga shetani ashindwe, niko hapa juu. Alikuwa kwa kamuti ingine hivi amekaa. Niko hapa juu, sema ishindwe. Nikaona huyu mtu anajua anacheza na nani. Nikasema kwa sababu yeye ndiye ameanza hiyo vita basi atajua ajui. Nikamuuliza sema tena, akarudia, akafikiri ni mchezo wa paka na panya. Nikasema Mungu, naomba upigane hiyo vita mwenyewe, kwa maana siwezi kutarauliwa na wewe ndio ulinituma. Nikaona mtu chini. Pok! Anaanza kufanya hivi. Nikampa dakika kidogo apate discipline. Ndio nikaenda hapa nikaamuru hiyo pepo. Hata vijana walikuwa na yeye walisema, mkiona huyo mtu msikae karibu. Muwe mnapita mbali. Ni si mtu wa kawaida. Yaani mtu ako mbali anasema ashindwe, anaanguka. Kanisa yake ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ulichochea mwingine hivyo, utubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Alisema ile kiwanja, unajua Arauna alikuwa anampea bure. Alichukua bure. Alikataa. Alisema lazima nitumie gharama ili nisamehewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umetumia gharama kwa waganga, hujatoa gharama kwa Mungu, hata hujaomba msamaha, lakini unasema Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka unifanye nini? Unibariki. Alafu umengojea baraka Januari mpaka Januari hakuna kitu. Kwa vitino umekuwa hapa wako unasengenya watumishi, lakini hujatubu bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ambia mwenzako leo ni siku ya kuomba msamaha. Ni siku ya kutubu mbele za Mungu.
Makosa ya simu, vile sini alianza kusema, muulize umesave majina poa. Iko ile imeseviwa anko wa Nairobi, imeseviwa hivyo, imeandikwa hivyo, anko wa Nairobi, iko hapa, anko wa Nairobi. Na hiyo si anko. Bwana Yesu asifiwe. Ukisevu hivyo na uko hapa, unangojea baraka gani? Futa hiyo message, mwambie Bwana, sasa nimekubali kubadilika, nimekubali kufanya nini? Kubadilika, nisikuwe kikwazo kwa wengine. Mimi nimekubali kubadilika na nimeona tambi na makosa yangu, nilienda nje ya ndoa yangu, naomba msamaha. Amen. Nimeiba fungo na saka na matoleo, naomba yes, ndio ubarikiwe. Daudi alitii yeye akaomba msamaha, Bwana Mungu akamtendea mema. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Niliombea mwingine akafanikiwa akapata samba ilikuwa inamsumbua. Kaniambia hiyo samba ni kubwa, nitakukatia eka tatu. Juzi amenipigia simu mpaka nikacheka, nikasema watumishi tuko na shida. Nikamuuliza, na hii simu siku ndio umepiga eh? Unasema leo ni eka moja, kaa nayo. Sababu hukusema hivyo. Ulisema ta leo umegeuka unasema mo. Si, akasema oh, usikasirike. Nikamwambia sio kukasirika. Mimi namwabudu Mungu aliye hai na ninakumbuka vile uliniambia. Kwa hivyo usiende upate unapunguza. Kutoka kwa tatu unasema ni moja. Si ukae na hiyo moja basi. Sasa sitaki nichukue hiyo kitu na Mungu aseme kumbuka alisema mbele yako na nikasikia tatu. Leo ameleta moja. Matendo ya Mitume sura ya 5. Anania na Safira walisema tutauza hii tupeleke mbele ya nyumba ya Mungu. Walipouza pesa ilikuwa tamu, wakageuza story, wakaambiana kwa nyumba hii tukate nusu, na kanusu wengi hapa wamekata. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtubu mubarikiwe. Roho wa Bwana anasema hivi, hakuna shortcut. Lazima utubu, mwambie Bwana nimekosa, naomba msamaha. Kabla utakemea wachawi, tubu, mwambie Mungu, leo ni yangu hii, naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha, eita kwa baba, kwa mama, kwa babu, kwa nyanya ama wako. Enda round, chunguza, mwambie Bwana, hapa nimeona mahali kosa ilitokea, lakini kwa sababu leo umetumana, neno hilo ni kwangu na ninaomba msamaha. Uliahidi hukutimiza, hukuahidi kwa ule mtumishi, uliahidi kwa Mungu na akaona. Timiza, ubarikiwe, upone, laana ikuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa mtumishi uwe ufikirie sana kabla hujaanza kusema nitafanya hii. Fikiria sana. Ndio hata maana wameleta ile duka inaitwa Think Twice. Yaani ukiingia hapo fikiria kwanza mara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Daudi alibarikiwa kwa sababu ya kutii. Na wewe tii na utubu na umwambie Bwana, nimepima uzito wa dhambi yangu na nimekuja sadaka ya hatia ili nisamehewe. Mungu nisamehe, na kutoka hapa ninaenda mbele. Nilitamani kujiua, hiyo ni dhambi mbele ya Mungu. Na tubu leo na kuleta sadaka ya hatia, unisamehe, uniondolee hiyo roho isirudi kwangu tena, katika jina la Yesu. Dhambi ni dhambi. Ambia mwenzako dhambi, dhambi, mwambie vizuri dhambi, dhambi ni dhambi. Ukitubu utabarikiwa na Mungu mwenye rehema ataonekana. Zamani sana wale walionipenda wakanunulia hiyo gari hiyo hiyo. Sasa mtu mwingine akujangi hapa, bibi yake ndiye anakuja. Alimngojea, alipofika nyumbani akaanza kusema, unaona huyo mtumishi wenu anaenda na gari kubwa, amewacha ile kidogo na nyinyi mnaenda mguu. Yule akamwambia unaongea vibaya kwa sababu sisi kama kanisa hatukuchanga tumnunulie. Yeye alikuja na gari na akasema Mungu amembariki.
Sasa alipoenda kesho yake kazi, kaambiwa pole sana, kumbe unakuanga hapa. Akafutwa. Aliporudi nyumbani akasema, sijawahi kukosa kazini, lakini nimefutwa leo. Ama ni ile maneno nilisema chana ya gari, mbona hii kukawia imeenda mbio mbio namna hii, nimefutwa. Pia akamwambia utaenda mbele ya mtumishi, tuonane na yeye. Akaogopa tena. Pima maneno unaongea, isifanye mambo yako iharibike. Haijalishi ni uzito wa mambo gani iko mbele yako, haijalishi. Haijalishi ni dhambi kiwango gani ulifanya imekulemea. Mungu ametumana ikiwa utatubu na umaanishe. Na mimi nitamwomba Mungu mwenye rehema akurehemu na akusamehe, akufungulie njia upate kuendelea mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu alipoonywa alisikia, hakuona mali, alisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu alisikia hiyo sauti, ilimfanya akasamehewa na akatii, akanunua ile kiwanja kwa gharama na akatoa sadaka. Kwa nini ng'ombe inatajwa? Ni kitu inamgusa ndiye asirudi kwa dhambi tena. Kitu wewe unafunja na madhabahu na 200, nasema nimeifunja in the name of Jesus. Siufunje tena nione. Mbona hamtaki kufunja na tunaanza hii kazi? Sasa ukifunja hiyo usiku ulali, nasikia unaonga. Si ndo kitu gani tena inanipigwa sasa? Shetani ashindwe. Na kuacha tena ukisinzia kidogo. Maana uliwaamuza wale watu na 200. Na wao gharama yao sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, umesikia hiyo neno vizuri? Uko tayari kutubu dhambi? Mtumishi aomba ubarikiwe. Muulize vizuri, uko tayari? Muulize tena, uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Mama mwingine aliniambia yeye alipoolewa alidanganya mmeo kwamba ana mtoto mmoja, kumbe ni watatu. Sasa alipokuja aniambia, omba kwa Mungu maombi. Omba kwa Mungu maombi, maana imeisha miaka 3 sijaambia mzee ukweli. Ndio nienda nimwambie ukweli. Hiyo naye sijui kutaenda aje. Bwana Yesu asifiwe. Kile umeficha, tubu, ubarikiwe, mabaya isuiliwe, Mungu akuonekanie. Mabaya isuiliwe, Mungu akuonekanie. Na usifananishe mtoto wako na wa mwingine, maana walisema wahenga, akili ni nywele na kila mtu ako na yake. Si kama umenipata vizuri. Usifananishe hiyo. Utaumiza mtoto bure. Mahali amefika, tuombe Mungu amsaidie. Viwango ni tofauti. Ni nani leo atanyenyekea kama Daudi? Aseme nimekubali kunyenyekea, nimeona kosa na dhambi yangu. Mungu wa uzima unisamee, unisike mkono, unitangulie katika jina la Yesu. Mwingine aliniambia bwana ametoka na vitu akaenda, ni nguo zake tu alibeba. Nikamwambia wewe ndio mwenye makosa. Kwa nini unamsomea somea kwa hiyo kiti alinunua ati akule haraka? Hiyo kiti wewe ndio ulinunua, sijui. Si basi ameenda sasa. Kiti iko, umeachiwa nafasi. Utubu na umwambie Mungu, wewe ndio unaharibu ndoa yako, umekuwa kama redio kwa kiti. Omba msamaha. Ndio Mungu aguse mzee arudi. Hebu nione wale wa mama, si kupenda kwao, lakini wanapiga kelele nyumbani sana mpaka wazee wamechoka. Oh, hawakuingia leo. Wameokoka wote wa hapa. Hebu nione pia wale wameokoka. Tunataka tumalize hii mambo tuende mbele ya Mungu. Hata wale wameokoka hakuna? Okay. Wale wameokoka ni wangapi? Ni Mungu anaitana, anataka kujua hesabu ya kwake. Ai, sijui nitaomba aje leo. Bwana Yesu asifiwe. Kelele nyumbani Ipimwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuwaombea rehema na msamaha, na kule mbele mnaenda kelele ipunguzwe. Kelele ifanye nini? Na yule mzee anatembea na pesa ya mboga aache pesa kwa nyumba, ndio watoto wakule mapema, wataka kuenda shule kuanzia kesho. Si nimejaribu hapa? Hamwezi kunipigia makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapana sema uko na madeni, maana school fees inalipwa. Kopa ulipie mtoto ukae kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini huyu mtoto akipita kila mtu mpaka cousin cousin anaambiwa hi cousins, amuka mtoto amepita, anko amuka. Na nani alilipa school fees? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Usilete vikwazo wakati watoto wanarudi shule. School fees ilipwe. Ambia mwenzako hivyo, ulipe school fees. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie ulipe school fees. Bwana akubariki. Amen. Na mbona naona ujanja ni mwingi sana leo? Hebu nione wale wameokoka. Mimi nilipea kutabiri hivyo. Tena iko shida kubwa leo mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu imesuria hiyo baraka ni hiyo kakitu kadogo tu. Ujanja hiyo. Tubu mbele za Mungu serious. Mwambie roho ya ujanja kataa katika jina la Yesu. Hii maovu yote nimekataa, na Mungu unibariki na unitangulie. Na yule mama anaambia bwana yake, mahali unaenda ukanyagwe na gari, uende utubu. Na uanzie hapa utubu. Anaweza kanyagwa. Alafu tena baadaye ulie tena. Mara wa kutoka usago. Na wewe ndio umesema aenda akanyagwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema sauti ya Gadi nabii ikasikiwa na Daudi, akatubu, akachenga madhabahu, akatii vile Bwana alisema, neema ikatokea, jina la Bwana likainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiniambie unaota na unajua wewe unaroga. Ndoto inatoka wapi? Tubu. Mwambie Mungu, hiyo ni yangu na tubu leo. Ni ukweli. Mimi leo sio nataka kuombea maombi kidogo hivi mbarikiwe. Leo ni nyinyi mnaomba maombi ya msamaha. Mwambie Bwana, hapa ni mimi nimekosa, naomba msamaha. Wewe uone hata hiyo simu ulinunuliwa, bibi ya huyo mzee ana hiyo simu. Hapa hamwezi kuongea. Wewe uone uko na simu mzuri, lakini huko chini hiyo simu ako naye inamtesa, hata network hakuna. Mpaka hapa mahali mrefu ndiye asikie na umeokoka. Leo nimeitana sana wale wameokoka. Sijui kama hawakuingia. Wale wameokoka, Bwana asifiwe. Tena simuinue mkono mkisema amen. Wale wameokoka, wale hawajaokoka wasimame. Kama hujaokoka si usimame. Kama unajua hujaokoka. Naona wale wa kuinua mkono ni wacha. Kama hujaokoka siinue mkono. Nitolee hii. Baba, nimetakasa hii mafuta katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Pate neema na kibali na utukufu kurudie. Amen. Yesu akasema, heri wale wachache waliokubali kupokea yeye. Akasema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema. Walisamehewa, walibarikiwa. Kama unataka kuombea wokovu sasa, kuja hapa. Mimi nilipoitana wale waliinua walikuwa wachache. Kama unajua unataka kupokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi, Wa maisha yako. Ndio huyo ujanja ya setani, msinigonge. Si ndio nilikwambia kanisa yetu ni kidogo. Wacha niende niombee mbali. Songa mbele basi. Nitaomba kutoka hapa. Msisonge sana. Yesu aliitana akasema, walio wangu sitawatupa, nitawakaribisha na nitawahesabu kama wana wangu waliyekubali kutubu dhambi na makosa yao. Songa mbele kidogo, songa mbele kidogo kidogo tena, bora msiguse hiyo meza hapo, hapana. Nataka wale wako nyuma yenu wapate nafasi. Hakuna yule achuangi ni nini namfanya akae mbali na Mungu. Biblia imesema mfalme alinyenyekea akasema, Baba nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, akabarikiwa. Ukijificha wewe sauli yako, nitatuma roho akutafute pipeline, masiwa na kila mahali. Ni kipindi cha uokovu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma, na neno lako limesema tukae mbali na dhambi tuweze kubarikiwa. Wakati Daudi alienda kinyume na mapenzi yako Baba, yeye alinyenyekea alipoonywa na nabii Gadi na akaomba msamaha. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, wapendwa hawa wote Baba wamepiga magoti mbele zako kulilia roho yao, kulilia Baba kila mmoja roho yake isije kapotea Baba, siku ya baragumu, siku ya hukumu Baba. Mungu mwenye rehema, unastahili Baba, na kushukuru kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka na mwenye nguvu za kuokoa. Uinuliwe Jehova, utukuzwe Baba, kwa sababu yeye ni mwema. Nawaombea rehema, nawaombea toba, nawaombea msamaha Baba, mahali wamekuasi na kukaa mbali na wewe, naomba Mungu wa mbinguni uwasamehe Baba, uwasamehe Baba, uwasamehe Kristo Yesu, maana maandiko imesema Daudi aliomba msamaha, hakuona utajiri wake, hakuona ufalme wake, bali alitii sauti yako, alitambua kwamba wewe ndio Mungu, wewe ndio Mungu, wewe ndio Mungu wa kusamea dhambi na makosa. Ni wewe Baba, ni wewe Jehova. Wengine ni wagonjwa, wengine wako na vita Baba, kwa sababu hawajatubu na kukurudia na kutambua kwamba wewe ndio Kristo. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu mbele zako, naomba unisamehe dhambi na makosa, na siku ya leo ufute jina langu katika kitabu kile cha kuzimu, uniandike leo katika kitabu cha uzima, na kila niendapo kuanzia leo sitaona haya kusema Bwana Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maana ameniokoa na mimi sasa ni kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Katika jina la Yesu naokoka na kuamini, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naweka hawa wapendwa wote mikononi mwako, uwalinde na uwafunike na damu ya Yesu, uwajalie neema na baraka maishani, uwalinde usiku na mchana Baba. Bori tarabosika Yesu rebai, usikubali warudi nyuma tena, uwashike mkono, uwatumie malaika uokovu awasimamie sasa na siku zote za maisha yao, na chochote walinyang'anywa na yule mwovu Setani, naomba katika jina la Yesu uwarejesee, wafanikiwe, wabarikiwe, wapate kibali katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen, amen, amen. Tupige Yesu makofi. Amen. Tusimame sasa na Bwana awabariki. Make sure Kama umeombea uokofu, make sure umewacha jina lako nyuma tunapoenda kumaliza kwa ndugu Nicholas, usisahau. Sasa muwapise mbele wale wanafunzi ili waende kwa masomo na Mungu awajalie neema na baraka. Nakushukuru Mungu Baba mwenye rehema, ninapoombea muamini, na usifunge mikono hivi, ufanye hivi. Baba, katika jina la Yesu, watakase, wajalie neema, kwa sababu yeye ni mwema. Umewekea mkono wa waweze kufaulu katika njia zao, katika mitihani yao. Mungu wa mbinguni uonekane kwao. Wale wanaenda kufanya ya form 4, Mungu Baba ukajalie neema na baraka. Wanaenda kufanya grade 9, Baba ukajalie neema. Nimewaombea mapema, maana ninajua Setani amepanga maovu kwao. Usimame na wao kwa sababu yeye ni Mungu. Uonekane katika jina la Yesu kwa mitihani yao yote. Nataka kuwamwagia hii mafuta ya baraka. Mungu wajalie neema, wapate kibali ya kupita mtihani wao. Uwaondolee magonjwa, uwaondolee utatanishi na ujinga wa Setani. Baba, uwaondolee vita vya wachawi na waganga na majini. Mafuta haya upako wasimamie, wapite, tutainua jina lako. Bori tarabosika Yesu ribagantarabosaya. Pokea sifa na utukufu kwa sababu yeye ni Mungu. Nawaombea wapokee neema na mafuta ya upako yenye kuwainua kwa kiwango kingine katika jina la Yesu. Uwafungulie mema kwa sababu yeye ni mwema. Simame na wao kwa mitihani yao yote. Bariki njia zao kwa sababu yeye ni Mungu. Uwatangulie Baba, maana wewe ndio unapeana baraka. Wapate kibali cha masomo na cha kupita mitihani yao. Uwaondolee magonjwa na vita ya Setani. Uwafunike Baba na damu ya Yesu. Uwafunike Jehova Mungu na damu ya Yesu. Tunasema sote na damu ya Yesu. Tumekuja kuombea wanafunzi. Uwafunike Baba na damu ya Yesu. Uwaondolee magonjwa na vita ya Setani. Wapite kwa neema yako, utashukuru jina lako. Uwabariki na uwape neema katika jina la Yesu. Usimame na wao, wajalie neema na baraka. Utukufu kurudie Baba, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye rehema. Uwaondolee mabaya na uwafungulie mema, kwa sababu yeye ni mwema, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, vile ulisema leo ni siku ya baraka, wanafunzi wote waombewe. Baba, nimewaombea neema na baraka, uwakumbuke kwa sababu yeye ni Mungu, uonekane kwa wapendwa wote Baba, vile maandiko imesema Baba, Gadi aliomba msamaha, alisamehewa Baba, na yoyote ameomba msamaha Baba, na amemaanisha Jehova, onekana kwa maisha yake Baba. Aliyesukumiwa mateso muondolee, mateso ya Setani iondolewe, kila vita ya Setani iondolewe, kila ndoto mbaya iondolewe, kila pepo maskini na usherati iondolewe, kila pepo ufukara na umaskini iondolewe, kila vifungo ya Setani ondoa Baba, katika jina la Yesu. Ondoa mateso, ondoa vifungo Baba, tambi zote za mababu na za wanyanya Baba, zilizoleta uovu Baba, tumekataa. Mwambie Yesu tumekataa, mwambie umekataa, ndio, ndio umekataa. Mwambie Yesu umekataa mabaya yote, umekataa. Mwambie umekataa ujanja wa Setani, mwambie umekataa katika jina la Yesu. Barata saidarikai, mwambie umekataa, mwambie Bwana Yesu umekataa kila ujanja na kila vifungo Bwana umekataa. Yes, Lord Almighty. Mwambie Yesu umekataa. Mwambie Bwana umekataa katika jina la Yesu Kristo. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa uovu. Mwambie Bwana Yesu umekataa uovu, umekataa mateso, umekataa magonjwa iliyoletwa na tambi ya watu wa zamani. Mwambie Bwana umekataa ili ufunguliwe. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa.
Bwana Yesu akuonekanie. Bwana Yesu akutawale. Mwambie umekataa mabaya, umekataa laana za zamani, umekataa dhambi ya wakalimani, umekataa dhambi ya mababu, umekataa dhambi ya wanyanya, umekataa dhambi ya wazazi. Latarabosaya. Mwambie Bwana Yesu umekataa, umekataa hiyo dhambi. Mwambie umekataa dhambi yoyote uliyoifanya. Umeomba rehema, umeomba msamaha. Mwambie Bwana Yesu baratarabosaya ninge Yesu rebai, Mungu wa Yakobo, kaonekana Baba, kaonekana Jehova, kaonekana Mungu wa ajabu, kaonekana Baba, kaonekana Nabii. Takasa hiyo mikono waliyefungwa Baba kwa dhambi yao Baba, wang'ang'ane kwa maisha haya. Naomba uzukize Roho Mtakatifu ili waweze kufunguliwa, waweze kuona wema na mkono wako Baba. Mateso uondolee, mateso uondolee, vita uondolee katika jina la Yesu. Uonekane kwa maisha yao, kifungo uondolee, kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni Mungu. Shughulikia maisha yao, wainue tena Baba, watangulie Mungu wa Yakobo, watende mema Baba, watende mema Jehova. Vifungo waondolee Jehova, yaliyo mabaya waondolee Baba, mahali wameasi Baba na kutenda dhambi Baba, hiyo roho inawaongoza Baba kwa kutenda dhambi Baba, hiyo roho tumeikataa Baba, katika jina la Yesu. Roho ya dhambi, hiyo roho ya dhambi Baba, hiyo roho ya dhambi, mwambie Yesu umekataa. Roho ya dhambi umekataa, mwambie Bwana Yesu umekataa. Roho ya dhambi umeikataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa roho ya dhambi, mwambie umekataa katika jina la Yesu. Roho ya dhambi, roho ya dhambi umekataa katika jina la Yesu. Mwambie umekataa, mwambie umekataa, mwambie umekataa katika jina la Yesu. Roho ya dhambi umeikataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umekataa roho ya dhambi katika jina la Yesu. Vifungo ya shetani na majini umekataa katika jina la Yesu. Ndio Rabi, ndio Baba Ribai parata saidarikai ninge Yesu radin bori tasaidaragada dogo iragai Jesus radin. Tawara Baba, tawara Baba, nekana kwa maisha yao, wafungulie mema, waondolee mabaya, waondolee mabaya. Sukisa roho wa neema na roho wa baraka Baba, kasuke juu yao. Sukisa roho wa baraka, sukisa roho wa baraka. Mwambie Bwana Yesu, nisukisie roho wa baraka. Omba hivyo ukimaanisha, mwambie Bwana Yesu rabai tena Baba, control bai. Sukiza sasa Baba roho wa baraka, sukiza roho wa baraka kola taragora ragai, sukiza Baba, sukiza Jehova, roho ya baraka, roho ya kuinuliwa, roho ya kubarikiwa, roho ya uponyaji, roho ya ushindi, roho ya kibali Baba, sukisa Baba, sukisa Baba, roho ya mafanikio, sukisa juu yao. Yesu rebai, Yesu radin, sukisa Baba, roho ya baraka, roho ya baraka, barata saidarkai ninge Yesu radin, sukisa Baba, Yesu rebai, sukisa Baba, lalola kai Jesus rebai, sukisa Baba, roho ya baraka. Ndio, ndio Rabi, ndio Baba, ndio Ratin, ndio Labai, sukisa sasa roho ya mafanikio, sukisa Baba, roho ya kufungua baraka ya ndoa, sukisa Baba, katika jina la Yesu. Bori tarabosaya ninge Yesu ribagantarabosika utukusa Baba santarabosika radora dai ninge Yesu ribagantarabosaya utukusa Baba. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huruma, uwainue Baba, uwashike mkono Jehova, wanapoingia na kutoka Baba, wakauone mkono wako, kwa sababu wewe ni Mungu. Wafanikiwe Baba, wabarikiwe Baba. Oh Jehova Rezarai togore tarahuria wenge Yesu rebai, Mungu mwenye rehema, sukisa neema Baba, neema ya urejezo Baba. Wengine wameng'ang'ana kwa kazi, wameng'ang'ana kwa biashara, wameng'ang'ana kwa ndoa, wameng'ang'ana kwa masomo, wameng'ang'ana. Jehova Mungu mwenye rehema, naomba uingilie kati Baba, naomba uingilie kati Jehova, naomba uingilie Rabi, naomba uonekane, naomba uonekane Baba, naomba uonekane Jehova, naomba uonekane Baba, naomba uonekane Baba, naomba uonekane kwa maisha haya. Togori tarabosaya, kila kifungo ya Shetani waendelee Baba, Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye mamlaka, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye huruma Baba. Waguse Baba, waguse Baba, waguse Baba, waguse mwenyewe, wainue Baba, wainue Jehova, watendee jambo katika jina la Yesu, watendee jambo jipya, kwa sababu wewe ni Mungu. Shughulikia maisha yao, shughulikia maisha yao, mahali wamekosea njia, nimegombea msamaha Baba, nimegombea msamaha Baba, nimegombea msamaha Baba, nimegombea msamaha Baba, nimegombea msamaha Baba. Wengine wameteswa Baba na magonjwa mbalimbali, onekana kwao, onekana Jehova, onekana Baba, onekana Kristo, onekana Baba, onekana Jehova. Tenda jambo, tenda jambo Baba, tenda jambo Baba, tenda jambo Baba. Mungu mwenye rehema, tenda jambo Baba, tenda Baba, tenda Baba, tenda Baba, tenda jambo, tenda Baba, tenda jambo jipya, tenda Baba, tenda, tenda katika jina la Yesu. Mwambie Bwana tenda, tenda sasa, tenda Baba, tenda Jehova jambo, tenda sasa, tenda Baba, tenda Kristo. Ndio, ndio Baba, ndio Rabi, ndio Jehova, tenda jambo kwao, tenda kwa wagonjwa, tenda kwa waliofu, waachilie neema, tenda Baba, tenda Baba, tenda jambo, tenda Baba, tenda Rabi, tenda, tenda jambo, tenda jambo Baba, tenda Jehova, tenda Baba, tenda, tenda Jehova, tenda jambo jipya, tenda kwao sasa, tenda, tenda kwa wagonjwa, tenda kwa waliofungwa, tenda kwa walio na mapepo, tenda wafungue, wafungue Baba. Fungua Baba njia zao, fungua Kristo. Yes Baba, fungua Rabi, tenda jambo, tenda Baba, tenda Rabi, tenda jambo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba, tenda jambo kwao, tenda katika jina la Yesu. Naomba Baba ukatende, tenda jambo, tenda, tenda Baba, tenda jambo, delegula gai, tenda jambo Baba. Mahali huku mgonjwa sika hapo, mwambie Bwana tenda jambo. Ratarabosaya tagora gai, Baba tenda jambo, Baba tenda jambo. Dotorobosika nenge Yesu rebai. Kama hakuna mahali unasikia mbaya, usikirie kifua. Bwana Yesu, nitendee jambo, nitendee jambo jipya, tenda jambo Baba, tenda jambo jipya katika jina la Yesu. Ndio Rabi, porai ratene Baba, ratene Jehova, barata rabogoria nenge Yesu rebai, shughulika Baba, tende jambo, ukawainue Baba, ukawatendee mema. Wewe ni mwenye rehema. Mahali wamenyosa mkono, nyosa wako, nyosa sasa, nyosa Baba mkono wako katika jina la Yesu. Nyosa mkono ukatendee jambo, ukaponye Baba, ukainue Baba, ukatendee jambo. Mungu ukuondolee shetani, ukuondolee, tendee jambo katika jina la Yesu. Watendee Baba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watendee sasa katika jina la Yesu, watendee. Tenda sasa, Roho wa Mungu, tenda jambo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ndio ratin balai ratin bore tasaida nenge Yesu rebai baratarabogoria nenge Yesu ratin barai ratin. Baba tenda jambo, ndio, ndio Rabi, wala hawana amani mahali wameweka hiyo mkono, leta amani. Ndio Baba, leta amani, leta kufunguliwa, leta ushindi, leta neema, leta baraka. Santa Rabosaya, haleluya, haleluya, haleluya. Borita saida nenge Yesu rebai. Mungu mwenye rehema, unastahili, unastahili Baba, unastahili Rabii, unastahili Baba, unastahili, unastahili Baba, unastahili Baba, unastahili Jehova. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni Mungu, unastahili. Wale wako na kesi, uende umalize hiyo kesi.
Hiyo kesi katika jina la Yesu. Wale wako wagonjwa waondolee Baba, waondolee mabaya, wafungulie mema, takasa mikono yao mahali wanaenda, watendee, watendee Baba, watendee Kristo. Wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye nguvu, unastahili Baba, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye mamlaka. Oritai baratarabosaya, Mungu wa Yakobo, uwainue Baba, watende mema Baba, uwabariki Jehova, ubariki kazi zao, ubariki biashara zao, au wanafunzi wote wanaporudi shule mbalimbali, uwashike mkono Baba, wafike vyema Baba, wa high school Baba, wa primary na college na university Baba, uwashike mkono Baba, asipotee hata mmoja, kwa sababu yeye ni Mungu. Hiyo mafuta ya upako Baba iwalinde usiku na mchana, wanapoingia Baba, wanapotoka Baba, wakaone mkono wako. Unastahili Baba, unastahili Jehova. Baratarabosaya nenge Yesu ribai. Sante Baba, Mungu wa uzima, mwenye neema ni wewe, mwenye nguvu ni wewe. Tuinue mikono juu hivi, sema: Mungu wa mbinguni, unikutanishe na baraka zako. Nimeona mkono wako siku ya leo, umenitendea makubwa, nimesema ni asante. Mahali ninaenda umenitangulia, uniondolee adui, wachawi, waganga, ajali na kifo ya mapema. Unifunike na damu ya Yesu, damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. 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 Tushangilie mbele za Bwana Yesu. Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea amri ya kwamba azitawale samaki baharini. Hapo mwanzo Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake, alimpea amri ya kwamba azitawale samaki baharini. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakufa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakufa.
Vile vile Adamu alilala, ili atoe sehemu ya ubavu. Kimo cha kwanza cha mwanadamu ni usingizi ule wa usiku. Vile vile Adamu alilala, ili atoe sehemu ya ubavu. Mwanadamu, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Usidanganywe na mwovu Shetani, vile nyoka aliwadanganya wanadamu wakadanganyika, wakapewa uchungu wa uzao. Usidanganywe na mwovu Shetani, vile nyoka aliwadanganya wanadamu wakadanganyika, wakapewa uchungu wa uzao. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Mwanadamu, usilale, usilale, mwanadamu, usilale, utakutwa. Bwana Yesu alisema, "Nimeshinda mauti, nanyi mshinde pia kwa damu yangu." Bwana Yesu alisema, "Nimeshinda mauti, nanyi mshinde pia kwa damu yangu." Yuaja tena, tena mawinguni, tutamwona Mwokozi yuaja tena. Yuaja tena, tena mawinguni, tutamwona Mwokozi yuaja tena. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Fungua moyo wako, usifanye mgumu. Yesu anaubisha, yuko mlangoni. Yuaja tena, tena mawinguni, tutamwona Mwokozi yuaja Pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutasema kwaheri, kwaheri ewe dunia.
Tutaaga dunia na vyote vilivyomo.
Tutasema kwaheri, kwaheri ewe dunia.
Tutaaga dunia na vyote vilivyomo.
Tutasema kwaheri, kwaheri ewe dunia. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi.
Tukifika mbinguni tutamuona Bwana.
Atatukumbatia na kutufuta machozi.
Tukifika mbinguni tutamuona Bwana.
Atatukumbatia na kutufuta machozi.
Tukifika mbinguni tutamuona Bwana.
Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja, nyimbo za ushindi.